Yes, ni pigo kubwa, msiba mzito, kilio kizito ndani ya timu inayotoka kwenye manispaa au wilaya ya Kinondoni inayoitwa KMC, na hii ni baada ya jana kukutana na kitu ambacho tokea wameanza kucheza ligi kuu Tanzania bara hawakuwahi kukutana nacho, na hii ni baada ya timu ya Simba Sports Club ambayo jana wamecheza nayo katika uwanja wa KMC kuipiga KMC mabao 4-0. Katika historia yao hawakuwahi kukutana na kitu kama hiki, lakini kwa jana imewezekana wamekutana nacho kipigo cha aina hii kwa mara ya kwanza cha magoli 4-0. Na KMC kwa historia katika mechi 16 walizocheza wamewahi shinda michezo miwili, lakini mingine ni kusuru pamoja na kufungwa. Sasa jana amekutana na kipigo ambacho ni kikubwa cha mabao 4, na hii imekuwa ni tofauti na vile ambavyo wamekutana na watani wa Simba Sports Club Yanga ambao walifunga goli moja kwa KMC, lakini nalo lilipatikana kwa namna ambayo wengi wanatafsiri kwamba ni njia za janja janja, lakini kwa upande wa Simba haikuwa hivyo. Wamekubali kiurahisi kuchapa magoli 4. Hii ni tafsiri kwamba Simba ambayo watu wanaibeza ni Simba ambayo inafukuza mwizi kimya kimya. Kwa lugha ya picha inaonekana ni dhaifu, inajitengeneza, lakini kwa ndani inaonekana imeshajitengeneza na ipo tayari kwa siri siri mikakati ya kufukuzia ubingwa. Sasa KMC wamekula 4, na kuna wengine ambao ni timu zingine ndogo za level za KMC wamekula 4. Sasa hii Simba tunayoizungumza ni Simba ambayo ni kama inatafuta kitu kwa siri siri, kwa chini chini, na wengi bado hawajashtuka hilo, hata Yanga wenyewe hawajashtuka hilo. Ukiangalia mchezo wa Yanga pamoja na Simba ni mchezo ambao Simba walimiliki kila kitu, walizidi kwenye kila kitu. Hata kama refa angekuwa ni hakimu wa kweli wa kutumia taaluma na kuweza kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanya, hata Yanga wenyewe walitakiwa kupoteza mechi, ila kwa sababu refa alikuwa upande wa Yanga kwa kutoruhusu matukio fulani yafanyike, ndio maana ilionekana Simba bado wamepoteza mchezo. Lakini pamoja na hilo bado walikuwa wanaelekea suluhu kama isingekuwa ile faulu ya mwisho ambayo kuna namna ambayo wengi walikuwa wanajadili kwamba imekiukwa au haijakiukwa, faulu ambayo iliwapa goli Yanga. Maana refa wakati anapuliza filimbi alinyosha mkono kuonyesha kwamba hii sio free kick, inatakiwa mpira uguswe na watu wawili, lakini wengine wakasema mpira haukuguswa na watu wawili. Lakini sheria inasemaje? Sheria inasema mpira ili upigwe, ili iwe goli, lazima iguswe na watu wawili. Lakini tunaona wengi wameshindwa kuelewa kwamba watu wawili, sheria inawatazama watu wawili, sio kwa timu ambayo wanafunga, ni kwa timu yoyote, zote mbili. Mpira ukiguswa na watu wawili kisha ukaingia golini, basi hilo linakuwa ni goli kisheria. Sasa kama mpira uliguswa na Chama ukaenda kupigwa ukuguswa na Kamara, manake huu mpira tayari sheria ilikuwa ishatumika na goli lilikuwa halali. KMC 0, Simba Sports Club wamepata magoli 4 na Simba tayari wanasogea kileleni, wanaongoza ligi kwa sasa mpaka Yanga acheze, lakini kabla ya hapo Simba yuko namba 1, yupo kileleni pale. Endelea kukaa hapa, endelea kusalia hapa ili uweze kuendelea kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na ligi, zinazohusiana na michezo ili.